Yes, kama ilivyo ada, mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida yetu kukuletea matukio ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, basi na tukio hili nalileta kwako upate kulifahamu ni nini ambacho kinaendelea jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala pale Karume. Harmonize kama ambavyo aliannounce kupitia page yake ya Instagram kwamba leo atakuwa na launch ule mgahawa wake ambao aliutangaza kwamba utakuwa unatoa chakula bure kwa watu ambao wako mtaani ambao hawana uwezo. Hivyo Harmonize katika utekelezaji wa kile ambacho alikisema ama kile ambacho amekikusudia kukifanya kwa wananchi wa hali ya chini ambao ndo mashabiki wake wakubwa, basi Harmonize kupitia vyombo vya habari sasa hivi yuko live na kupitia YouTube pia yuko live kupitia ukurasa wa Millard Ayo, lakini pia kupitia ukurasa wa Clouds TV yuko live moja kwa moja, kwa maana ya wananchi wanaweza kuweka komenti zao juu ya kile ambacho wanaendelea kukifanya katika maeneo hayo ya Ilala, mitaa ya Karume. So kupitia ukurasa wa YouTube nimeona nyomi la watu wengi sana wamejitokeza kumwangalia Harmonize ama kumfuatilia Harmonize ama kuenda kuona kile ambacho Harmonize amewaandalia. So ni hatua kubwa kwa Harmonize anaichukua baada ya kutoka nje ya WCB, anafanya kitu ambacho ni kurudisha fadhila kwa jamii yake ambayo anatokea ama kwa mashabiki wake wale ambao wanamshabikia yeye Harmonize. Na kiukweli mwitikio umekuwa ni mkubwa, na mgeni rasmi ambaye amealikwa katika shughuli hiyo ni mkuu wa wilaya ambaye anajulikana kama Sofia Mjema, mkuu wa wilaya ya Ilala. So amewasili katika maeneo yale na amepata wasaa wa kuzungumza na wananchi, na sasa hivi anaendelea kuzungumza na wananchi ambao wameweza kufika katika tukio hilo kubwa la kihistoria ambalo Harmonize analifanya, ambalo pia litakuwa na impact kubwa sana katika mziki wake, lakini pia katika maisha yake kiujumla. Tukumbuke hii si mara ya kwanza Harmonize kufanya hivi. Kuna kipindi alishawahi kufika pale Kariakoo na kugawa pesa kwa wale watu ambao hawajiwezi, wana mahitaji ya muhimu na mitaji yao ni midogo, basi aliweza kuwasaidia kiasi fulani cha pesa ambacho kitaweza kuwainua, ambacho kitaweza kuwasogeza mahali fulani, na wakakumbuka kwamba zile zilikuwa ni fadhila za Harmonize. So kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni mwendelezo wa yale mengi ambayo Harmonize ameweza kuyafanya kwa jamii yake, hususan mashabiki wake wa hali ya chini kabisa. So ni kitu kizuri na wasanii wengine inawapasa kuiga mfano huu wa Harmonize. Na tukumbuke Harmonize kwa sasa hivi yuko nje ya lebo ya WCB na ana lebo yake mpya na uongozi wake mpya ambao uko chini ya Konde Gang. Japokuwa kuna story nyingi ambazo zinaendelea kumuhusu Harmonize kuhusiana na ukurasa wake wa YouTube, natumaini ungekuwa mikononi mwake kwa sasa hivi, basi Harmonize angeweza kuwa live pia kupitia ukurasa wake wa YouTube, lakini haijawezekana, ni kutokana na ukurasa wake wa YouTube kushikiliwa na WCB. Inavyosemekana kwamba Harmonize anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 600, hivyo anatakiwa alipe ili aweze kukabidhiwa ukurasa wake huo wa YouTube. So ni kitu ambacho kina utata na hakina ukweli mpaka sasa hivi, japokuwa hizo ni tetesi ambazo zipo mtaani na watu wanajaribu kusema kadri vile ambavyo wanaelewa. So hayo ndo mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na Harmonize, lakini pia kuhusiana na WCB. Na kumekuwa na visanga vingi ambavyo WCB wamevitengeneza, na watu kwa judgment zao wanadai kwamba ni mipango ambayo WCB wanaipanga kumshusha Harmonize. Je, ni kweli kuhusiana na hilo? Kwa sababu tumeona Rayvanny amefululiza kutoa nyimbo nyingi na mitazamo ya watu wengi inadai kwamba ni mpango mmojawapo wa kufanya watu wasiconcentrate na Harmonize bali wa concentrate na WCB. Je, kuna ukweli katika hili? Comment yako ni ya muhimu sana kwenye kuchangia maoni juu ya swala hili. Unaweza kuacha comment yako hapo chini katika uwanja wa comment session, nasi tutapita nayo kuona ni namna gani ambavyo watu wanafikiria juu ya swala zima la Harmonize. Na kile ambacho kinaendelea bado kinaendelea kuruka katika television mbalimbali ikiwepo TBC, Clouds na Channel 10. So hizo ni zile TV ambazo zinarusha moja kwa moja matangazo yao kutoka hapo Karume, ambapo Harmonize anagawa msosi kupitia huo mgahawa wake mpya ambao unaitwa Konde Mgahawa. So hicho ni kitu kizuri ambacho Harmonize anajitahidi kukifanya kurudisha fadhila kwa watu wake. So kama una maoni yoyote juu ya kitu chochote ambacho umekiona kuhusiana na Harmonize ama kuhusiana na issue yoyote ambayo inaendelea katikati yao, basi unaweza kudrop comment yako katika uwanja wa comment section hapo chini. Lakini pia unaweza kulike, kushare na mashikaji zako, na kikubwa zaidi kusubscribe katika ukurasa huu wa Eddy One TV ili uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Nami nitakuwa nawe kila wakati ambapo nitapata matukio ambayo yanaendelea kutrend zaidi kupitia hapa hapa Eddy One TV, basi utaweza kujua ni nini ambacho kinaendelea kutrend. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.